Naam, uhali gani mtazamaji wa Simba Fans TV? Hili ni jahazi la Simba Fans TV liliyosheheni na kubeba uchambuzi kadha wa kadha. Mimi ndio nahodha wako Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Instagram ni Hamis JR_. Kapteni wangu leo ni Tigana Lukinja, hapa ni EFM Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Nazungumza naye leo hapa kuhusiana na safari ya Simba katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini mchezo wa NBC Premier League Simba dhidi ya Coastal Union ya Mangush. Nyuma ya kamera yuko Salome Shayo, na nikwambie usiniache mpaka pale tamati ninapokupa mkono wa kwaheri. Simba Fans TV tunadhaminiwa na Kabi Bricks Group of Company Limited, Royalty Visa Card, Hisense Tanzania, ABC Emporio, tunao Printer Service Support, na nikukumbushe tu kwamba tunao wadhamini wengine ambao ni Medal Motors ama Auto Medal. Hao ndio wadau wetu wakubwa, wasiliana nao upate huduma bora, usiwaache kama ilivyo Simba bora, na hao pia wako bora katika huduma. Mwalimu Tigana Lukinja, na kazi kubwa ya mwalimu ni kutufundisha. Ngoja tufundishe mpira. Mwalimu, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema, nashukuru Mungu niko vizuri.
Za siku mbili tatu, maisha yanakwenda.
Niko poa kabisa. Yanakwenda.
Wewe ni mwalimu na unafundisha mpira, vijana wapoje?
Wako vizuri. Wako vizuri, tuna wish kuona miaka baadaye tuna supply product nyingi kutoka mikononi mwetu.
Wako vizuri.
Yani tumemwandaa kijana amefika kwenye level ya kucheza national team, amefika kwenye level ya kucheza club level, hasa hizi kubwa zinazoonekana machoni. Kwa hiyo industry haiko haba, ina watu wanakuja.
Nataka nikuulize swali moja la kizushi. Hivi ni kwa nini walimu wanajisikia faraja sana wanaowafundisha wakifanikiwa, lakini wao kidogo inakuwa mtihani kwao katika kupata level ya maisha kubwa kama wale ambao wanawafundisha?
Yes, swali zuri sana. Niseme hata mzazi yoyote ndani ya familia anaweza akawa alikuwa kwenye nafasi nzuri, akapush watoto wake wasome.
Ndio. Ndio.
Anapofanikiwa kwenye target zake, yeye anajipongeza sana yeye kama yeye.
Ndio.
Achia kwamba watoto watarejesha fadhila ya mzazi au watarejesha kwenye kiwango kidogo, haina shaka, lakini yeye kama mzazi ametimiza target yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwalimu yoyote atajisikia raha sana kumwandaa kijana kesho kesho kutwa taifa likamtegemea.
Ndio.
Hasa taifa huo ndo tuna consider zaidi.
Ndio.
Ukiacha klabu anaweza asiwe mzuri sana, lakini watu wakapush masoko kutokana na utundu wao. Lakini kwenye level ya national team tunatathmini kwa haraka kwamba mchezaji anaocheza national team quality yake iko kubwa, kwa sababu wigo tunauangalia kwa vijana wengi wanaojishughulisha na mchezo wa mpira wa miguu, wewe uwe miongoni mwa squad ya watu 23 au 26 according to kanuni inavyotaka.
Ndio. Ndio. Sahihi. Ndio. Ndio.
Tunasema mwalimu anastahili pongeza aliyomwandaa yule. Tukirejea kwenye mwalimu kutokufanikiwa katika maisha akafanikiwa mchezaji.
Ndio.
Kwanza malipo ya wachezaji yako vizuri kwa asilimia kubwa sana, pa wiki zao zipo vizuri, tofauti na makocha.
Sahihi. Ndio.
Kocha utaingia tu mkataba ambao haukumotivate kwenye hizi pa wiki sijui na nini.
Ndio.
Kwa hiyo it's obvious kwamba wachezaji wataenda kushinda kiwango kwa maana ya malipo au maokoto ambao wanaweza kuyapata.
Maokoto.
Na si hivyo tu, unaweza ukachukua mfano wewe mwenyewe, wale walimu tuliowaacha shule waliotufundisha labda shule ya msingi, wako wapi sasa?
Ndio.
Je, katika karia yako wewe hii unaofanya ya kitaalamu kabisa, ulikumbuka kurejea kwa mzazi, kwa mwalimu, kwamba bwana mwalimu, na kushukuru maokoto ninayoyapata yana mchango wako, unajikuta ni tofauti.
Ndio. Ndio. I say.
Basi tamaduni ile ndio inahamia kwenye soka pia.
Naam, mwalimu, umejibu vile ambavyo mimi nimetaka, na Mungu aendelee kukuweka na kukupa kile ambacho umejaliwa uweze kuwapa vijana. Leo nataka tuzungumze jambo moja kubwa ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii baada ya matokeo yale ya sare katika dimba la Levy Mwanawasa pale Ndola nchini Zambia. Mlinda lango Ayoub Lakred alitweet na kuzungumza ya kwamba on that day hakuwa vizuri, na alianzia na sorry Simba fans kwamba naomba radhi mashabiki wa Simba, sikuwa vizuri ndani ya mchezo ule, lakini naamini nitaendelea kuwa bora siku za mbeleni. Hii kauli cha kwanza imeteka nini katika hisia za wapenzi wa soka hapa nchini?
Yes, kuna mashabiki wa soka hapa nchini ambao uweledi wao unatofautiana kutoka mmoja hadi mwingine, lakini kwa mtu mwenye uweledi, wanapoona mtu ameomba radhi, na hakuna binadamu aliyewahi kuomba radhi kama hajatambua kosa.
Ndio. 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 Sahihi.
Kwa hiyo muaccept, mkubalie yule aliomba radhi kwa sababu ametambua kosa.
Ndio.
Na hasa inapokuja kwamba hajafosiwa, utashi wake umemwambia kwamba nimewaangusha Simba Sports kwenye situation, Ninapaswa kuomba radhi, kitu ambacho kina tafsiri kwamba Ayoub Lakred ni mtu muungwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Natoa tathmini ya moja kwa moja.
Ndio.
Mi kwangu kama mwalimu nilikuwa naona fakta nyingi ambazo zingeweza kumpelekea golikipa mwingine yoyote kufanya kosa kama lile.
Ndio. Ndio.
Na bado angejivunia matokeo ya ujumla kwamba nimefanya kosa lakini hatujapoteza matokeo ya ujumla, akakausha.
Akakausha.
Ndio maana nasema kijana huyu Ayubu ni muungwana sana.
Ndio.
Kuna vitu vya kuviangalia behind, na hata wale wanaomshutumu bado mi kwangu siendi nao sawa.
Ndio. Ndio.
Hawanivutii kwa sababu wanashindwa kumpa muda.
Ndio.
Ile ilikuwa ni game yake ya kwanza. Kwa level yake amecheza mechi nyingi kubwa nzito kuliko aliocheza juzi.
Ndio.
Unajua ukiwepo pale Morocco kwao unapewa game dhidi ya Wydad.
Ndio. Ndio.
Si ndivyo? Ni game zile kubwa sana za level ya juu.
Ndio.
Unacheza dhidi ya Raja katika mechi zake 10 za mwisho kule kwao.
Ndio. Kuna Farabati, kuna Berkane.
Yes, amecheza mechi 10, amekwenda na clean sheet 4 katika mechi 10.
Ndio. Ndio.
Unajua ni level ya juu sana na aina ya timu hizo ukiacha za kimataifa. Kwa hiyo kwenye level yake ya kiuchezaji yuko vizuri.
Ndio.
Kilichotokea ni bahati mbaya kwenye mchezo ambayo inaweza ikawa inachangiwa na vitu vingi sana.
Ndio.
Tunapotumia neno chemistry kwenye soka tuna maana kubwa sana na pana na haishi uwanjani.
Ndio.
Tuna maana muunganiko wa wachezaji ndani na nje ya uwanja.
Ndio.
Kwa mfano katika ile moment kama walinzi wa Simba wangekuwa wameshamfahamu ubora na udhaifu wa Ayubu, wangeweza kufanya tukio lolote la kufanya mpira usiende kwake kwenye ile moment.
Ayub. Usifike kabisa.
Usifike yule wa kucheza sliding tackle, sijui wa kufanya nini, ili mradi kublock mpira usiende kwenye eneo lake.
Ndio.
Lakini hawajazoeana kitimu, si ndivyo bwana?
Ndio.
Hawajazoeana kitimu bado.
Kitimu.
Hichi kitu hakiwezi kuja siku moja tu from nowhere wewe ukaelewana kiuchezaji.
Ndio.
Hapana, ni process. Kwa hiyo alifanya kosa la kibinadamu la kibahati mbaya ambalo golikipa yote angeweza kulifanya, hasa kwenye ile goli la pili ambalo huenda wengi wanaona kama liliwarudisha nyuma morali ya Simba, kwa sababu walikuwa kwenye mapambano, wame equalize goli, motisha huko juu kwamba sasa tunaenda kutafuta ushindi, linafungwa goli ambalo tulitathminiwa ni wepesi, ni jepesi.
Ndio. Ndio.
Lakini huwezi kumshutumu mtu katika game ya kwanza ukamwona kama ni mtu asiye na uwezo, hasa ukichukulia rekodi ya hizo nazokuambia za kutoka kwenye klabu kubwa na si kuwepo kwenye klabu kubwa, kutumikishwa kwenye mechi kubwa nyingi ambapo alikuwa anazicheza kule Morocco.
Ndio. Sawa, mwalimu, nataka tuzungumzie baada ya mashabiki kuzungumza mengi, tunafahamu wachezaji wanapewa muda wa kuweza kutumia simu za mkononi, simu ambazo ukiingia katika mitandao ya Instagram, Twitter, ni mitandao ambayo watu wengi wanaifuatilia lakini katika comments pale huwa wana comment. Tuliona juzi Simba Sports Club walimposti Nyanda Ayoub na wakaandika pale caption yao chini, lakini mashabiki kidogo wakaja na comment ambazo pengine haziridhishi katika wadau wa soka. Psychologically Ayubu anatakiwa ajipange vipi? Lengo ni kuweza kurudisha trust ama imani kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya, silaha yake kubwa itakuwa ni maturity.
Ndio.
Yes, yani kupevuka kiakili kwamba huyu anaotoa comment ametoa comment tu kwa sababu ni public hizi, na wengi hawajawahi kujiuliza kwamba yule anaotoa comment hata angekuwa anatumia peni angefikia pahala akawa na uoga kwamba peni yangu itaisha, nitalazimika kwenda kununua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sometimes asingetoa maoni kwa kupitia vile, lakini kwa sababu ni kitu cha wazi, anaandika kujifurahisha.
Ndio. Ndio.
Najua inaweza kumdemoralize mchezaji, kumshusha morali, hasa kama hana maturity.
Ndio.
Kuna watu wanaweza kuwa wanaandikwa vibaya labda kama wachambuzi kwenye mitandao.
Akina Ronaldo huko.
Yes, lakini kila siku maisha yanakwenda, haishi pale. Kwa hiyo yes, kwa hiyo anatakiwa kujiandaa kiakili, ndio maana akasema maturity, ule kupevuka kwa kiakili kwamba mimi nipo Simba, nacheza kimoja klabu kubwa Afrika, nalipwa vizuri, yule anaotoa maoni yake negative shauri yake, lakini mimi nitaendelea kuiwajibikia Simba na naomba Mwenyezi Mungu nisimame kwenye kuiwajibikia Simba kwenye performance nzuri.
Ronaldo huko uwanjani watu wanamwimba Messi. Ndio. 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 Ndio.
Sometimes unaweza ukajiuliza wale ambao wanatoa maoni ya kutishi labda ya kuunderrate kama hivyo, mchango wao moja kwa moja kwenye klabu ni nini?
Ndio.
Utaona tu ni shabiki tu ambaye hana mchango wa moja kwa moja zaidi ya kutaka furaha, na ukimpa huzuni anakuona wewe ni adui.
Ndio. Ndio.
Sasa vitu hivi havipendezi, lakini mimi kwangu namuona ni golikipa mzuri, akichukua hii positive anaweza kufanya vizuri zaidi ndani ya Simba Sports.
Kwa takribani miaka minne mitano kabla hajaja mlinda mlango wa Young Africans Djigui Diarra, Aishi Salum Manula Maea Manula wanapenda kumuita hivyo, amekuwa golikipa bora hapa nchini Tanzania na hata katika michuano ya ligi ya Afrika. Vijana hawa wawili Ayoub Ali Salim lakini pia na Feruz kijana mdogo ambaye anatoka Simba B, wanapaswa kujifunza nini kutoka kwa mwamba huyu Aishi Salum Manula? Ameshacheza klabu ya Simba katika michuano hii, lakini pia kafika katika hatua kubwa ikiwemo robo finali, Champions League na shirikisho.
Ya, cha kwanza wamtumie kama darasa kwa sababu lazima uappreciate kwamba talent yake iko juu.
Ndio.
Sasa ukileta kukinzana kiakili kwamba huyu mimi namudu, huwezi kujifunza kitu. Lakini ukikubali kwamba mwenzangu yuko na hatua ya mbele zaidi kwa maana ya kipaji, mimi nalazimika kujifunza.
Ndio.
Kwenye kujifunza unaweza ukajishape yale yaliyo bora yanayosemwa juu ya Aishi, ukafanyia kazi yaliyo bora ili na wewe yakumbatie, na ule udhaifu wake nao ukaufanyia kazi ili ustand up kama bora zaidi, kwa sababu Aishi ni goalkeeper bora, na hata sasa hivi pamoja na uwepo wa Jigi tunapo classify kwa matabaka ya kitaifa kwamba huyu mgeni, sisi wazawa, bado hakuna goalkeeper bora mzawa kama Aishi.
Ndio. Ndio.
Hilo liko wazi.
Aishi Salum.
Sasa kama wale mabwana mdogo wawili ndani ya Simba Sports wanacheza na goalkeeper bora zaidi, wana haki wajifunze kutoka kwake.
Ndio. Ndio.
Katika kujifunza wasikilize watu wanamuelezea positive vipi, wanamuelezea negative vipi.
Ndio.
Kwenye negativity yake wewe uifanyie kazi. Kwa mfano anaweza kumwambia si mzuri wa cross, ina maana wewe ukajitwini kwenye uwezo wa kucheza cross, maana yake utakuja kuwa bora kuliko yeye kwenye eneo hilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu vya kujifunza na yani kwanza kuvipenda na kuvitolea jicho.
Ndio.
Mimi wakati fulani nilikuwa nacheza Nazareth, nilikuwa na akina Emmanuel Gabriel, akina Geoffrey Mwando.
Ndio. Ndio.
Katika kuipandisha timu yetu ya Nazareth, baadaye walitoka wao wakaja Simba Sports.
Ndio.
Baada ya kuja Simba Sports wote wawili katika pair.
Ndio.
Mmoja amekuwa mfungaji bora several time hapa nchini, amefanya national team, amecheza professional.
Ndio.
Baadaye mimi ndo nakaa naeleza kwamba hata kama Ima Gabriel sasa mwenzake alikwenda kucheza professional nje, Rayon Sports, yes, Rwanda.
Ima huyo. Ndio. Rayon Sports ya Rwanda.
Baadaye nikawa nasema kumbe mimi nilikuwa nacheza na wachezaji wakubwa sana kwenye kikosi. Hata kama ni labda nilikuwa napata changamoto ya namba, basi maybe wenzangu walikuwa na talent kubwa, ndio maana leo hii wametoka kwenye timu ya daraja letu.
Ndio.